Mimi niseme kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inao utaratibu ambao ni mzuri kabisa, kwamba inayo bunge, mahakama na serikali. Kwa hiyo bunge linatunga sheria. Kwa hiyo mtu yeyote anayekosea sheria, vipo vyombo ambavyo sasa vinashughulikia mkosaji huyo wa kosa hilo, kufuata zile sheria zilizotungwa na bunge. Sasa ni uelewa ambao ndio maana tunasema bado tuna kazi ya kuwaelimisha wananchi, na nyinyi wanahabari ni watu wa muhimu sana wa kuwaelimisha wananchi kupitia vyombo vya habari kwamba kumbe hakuna sababu ya kuchukua sheria mkononi pindi mtu anapokuwa amekosea. Kwa sababu gani? Kama utakuwa umechukua sheria mkononi, wewe ndio utakuwa umefanya kosa kubwa zaidi, na hususan la kujeruhi au kuua. Kwa hiyo kama mtu kwenye jamii amekosea, tuache sheria ichukue mkondo wake, ili maana ya ile sheria iliyotungwa, kama ni miaka 5 jela akatumikie kule, apewe hiyo adhabu. Sio wewe sasa umuue, alafu wewe sasa tukikukamata unakwenda kufungwa maisha au kunyongwa. Sasa ni kipi unachokichagua? Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa hivi tunahitaji watu waelewe, na tunaomba kupitia madawati ya jinsia na watoto, wananchi wanaposikia kwamba leo tunakwenda sehemu fulani kutoa elimu, wananchi wafike. Na tunapokwenda kwa mfano makanisani kutoa elimu, watu wafike watusikilize, na kama wana tatizo lolote basi waweze kutuuliza. Lakini tunachokiona ni kitu kimoja. Watu wengi hapa Mbeya tumebarikiwa kuwa na makanisa mengi, lakini tunakwenda kule hatuyatumii ipasavyo. Matokeo yake sisi ndio tunakuwa wavunjaji wa sheria kwenye maeneo yetu, kitu ambacho ni kwa kweli watu wanatushangaa. Tunazo madhehebu yako mengi, makanisa yako mengi, lakini uvunjaji wa sheria hasa wa kujichukulia sheria mkononi kwa Mbeya baadhi ya maeneo ulikuwa umeanza kujitokeza, na ndio maana tunaendelea kukemea, na wale ambao wanafanya hivyo sisi tunawakamata, kwa sababu hakuna sheria inayomruhusu mtu kujichukulia sheria mkononi, isipokuwa sheria ipo, kwa maana kwamba jeshi la polisi linamkamata au mtu yote anaweza kumkamata akamleta jeshi la kwenye kituo cha polisi, sisi tutampeleka mahakamani. Kule mahakama ndio inaenda kutafasiri hayo.